Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Simba meng'ata. Goli 8-0 mchezo wa kombe la FA. Nikwambia kwamba Moses Phiri, jenerali mzee wa saluti, ameshinda goli 4, lakini pia Clatous Chota Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Habib Haj Kiombo. Hao ndio ambao wamehusika. Nimekutana na shabiki Roger Simba baada ya mchezo huu kutamatika hapa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Naitwa Hamis Jeyara dos Santos Pereira Smadera Hendinho Firmino Continue, alafu namaliza Devunishas Junior. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Ngoja tuweze kuzungumza na shabiki Roger Simba kwa yale ambayo yametokea baada ya dakika 90, lakini yapo mengi ambayo tutazungumza ambayo yanahusiana na klabu ya Simba. Cha kufanya ni kimoja tu, wewe ambaye unatufuatilia kupitia Simba Fans TV, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Utafaidika mengi sana ukifanya hivyo, na utakuwa umefanya mambo ambayo yako bie, yani ni ujanja. Ujanja ni kuchanja, uchanja ni kusubscribe. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko poa kabisa?
Poa kabisa.
Life linakwendaje?
Kama kawaida, mambo yametulia, yako vizuri.
Jua la Dar es Salaam nalo
Jua limekuwa kali, lakini ndio hivyo, ndio tayari changamoto hizo tena.
Shalizoea tena.
Shalizoea tayari.
Siku ya Jumapili unakwenda unapoa beach nini?
Tulia na upepo kidogo nini Kama kawaida.
Unakula bata. Sawa kabisa. Leo ni Jumamosi, siku ya kwanza ya weekend. Kwa wale ambao wana pesa wanasema weekend ni siku yoyote ile ambayo una pesa.
Weekend siku yoyote tu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, bali mfukoni kuko vizuri, mambo yote yanakwenda tu muda wote tu.
Sawa kabisa. Simba ameshinda goli 8-0 dhidi ya Eagle mchezo wa kombe la FA. Moses Phiri akiondoka na mpira. Cha kwanza anachotaka kukifahamu kutoka kwako, mipango ambayo ameanzisha kocha Juma Ramadhani Mgunda. Wapo ambao walitamani kuona wachezaji ambao hawapati nafasi wakicheza, lakini kocha imekuwa vice versa, amepanga mtiti, amepanga kikosi kile kile.
Mimi nasemaje, Mgunda anataka sasa point 3, Mgunda anataka timu ishinde. Kwa hiyo maana anapanga watu ambao wakazi, watu ambao watoe furaha, watoe burudani. Leo kapanga timu moja nzuri sana ambayo kila mmoja alipewa nafasi yake kaonyesha uwezo wake. Ukiangalia Chama, ukiangalia Fili, yaani karibia almost timu nzima leo imeonyesha uwezo mkubwa sana. Hakuna timu ndogo. Unaweza kusema hii timu ndogo Simba kaionea, hamna. Kila timu ni timu kubwa, na sababu Simba ina uzoefu mkubwa, wako vizuri, tumewazidi na tukawafunga vile vile.
Hauoni kwamba ni kama ishara ya kuwaogopesha ambao mnakutana nao michezo ya mbeleni katika kombe la FA?
Ni kweli, kila anayekuja mbeleni angalie Simba sasa hivi iko moto, Simba sasa hivi iko vizuri. Simba sasa hivi anahitaji kufanya vizuri ili kurudisha ile morali ya mashabiki wao, wawe na furaha, wawe na amani. Kwa hiyo yote anayekuja mbeleni lazima ataumia.
Ukiangalia kikosi cha Simba msimu uliopita tulikosa Azam Sports Federation Cup, lakini pia ukiangalia kombe la ligi nalo msimu huu sasa, mchezo tu wa kwanza raundi ya pili Simba anashinda goli 8. Unaiona Simba ikifanya yale ambayo alifanya msimu wa mwaka juzi?
Mimi kwanza msimu huu mwaka jana mambo mengi sana yalipotea, lakini mwaka huu tumepania vizuri sana. Tunataka turudishe heshima yetu. FA irudi, turudi na kwenye NBC na kwenye klabu bingwa inshallah Mungu akitupa uhai twende mpaka nusu finali. Inawezekana. Shinda Morocco bwana hapa. Anatoboa kila wakati. Kwa hiyo maana sisi tukitulia, tukijipanga tutafika nusu finali kwenye klabu bingwa na FA safari ya kwetu.
Kabla sijakwenda kugusia jambo la CEO madamu wetu Barbara Gonzalez, naona umepumua kwanza. Hebu tuzungumzie aina ya kikosi ambacho anacho Simba. Unaweza kulinganisha na timu yoyote Tanzania?
Mimi kwanza Simba ina timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri. Mimi mpaka dakika hii kwa tathmini yangu na kuangalia, mimi sijaona mtu ambaye anaweza akamfikia Simba kwa wachezaji kikosi bora. Sijaona. Tuache wenzetu wa ujanja ujanja, tuachane mambo yao. Lakini Simba ina timu nzuri, Simba ina kikosi bora Tanzania hii.
Simba inaondokewa na mtendaji wake mkuu Barbara Gonzalez, mdada ama mama ambaye amepiga mwingi, tunasema kama mchezaji amepiga hat-trick, amefunga magoli mengi, amepiga mipasi ya mwisho, lakini kila chenye mwanzo lazima kiwe kina mwisho. Anaondoka ndani ya klabu ya Simba. Kama shabiki, cha kwanza umejisikiaje?
Mimi kwanza kupata hizi taarifa leo nilishtuka sana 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 tena sana tena sana. Nikasema kumetokea nini na shida iko wapi? Ujue Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Barbara toka alivyokuwa CEO wa Simba miaka yake minne mfululizo, Simba imeenda kwenye hatua ya robo finali. Simba imechukua NBC hapa. Barbara kaonyesha uwezo mkubwa sana. Kuna muda mwingine alikuwa mwenyewe katika moyo wake anajitolea, anakwenda kuweka mipango huko nje kabla timu haijaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye kaifanyia Simba, kaibrand sana Simba, kaitengeneza sana Simba. Simba imekuwa kubwa Afrika Mashariki na Magharibi, watu wanaijua sehemu kubwa kupitia Simba. Kafu muda mwingi Simba wanahitaji sana kupitia yeye mwenyewe, mpaka yeye mwenyewe wakamwona ni mtu ambaye anapambana, wakampa nafasi kule. Kwa hiyo mimi kuondoka kwake yeye, kuona taarifa leo zimenishtua sana na yani zimeniumiza sana. Naijua kumpata mtu kama yule kwenye nafasi kama yake yeye ni kazi kubwa sana. Inahitaji watu watulie sana, viongozi sana, ili kama anakuja mtu mwingine aweze kuziba pengo lake. Mwanamama ni mwanamama ambaye alikuwa bado Simba anahitajika, ni mwanamama alikuwa ambaye bado Simba ana umuhimu wa kuwa na timu karibu. Timu bado ilikuwa inahitaji huduma yake, timu ilikuwa bado inahitaji kufika kule kupitia yeye. Yeye ni mtu ambaye alikuwa muda mwingi anahangaika sana. Sasa leo tunaambiwa anatoka, anayekuja nani? Nani ambaye ana uwezo kama wake yeye? Nani ambaye anaweza kuziba nafasi yake yeye? Nani ambaye anaweza akapambana timu ikaenda mbele? Nani ambaye anaweza akaibrand Simba kikubwa kimataifa? Sio hapa, kikubwa kimataifa, Simba ijulikane. Nani? Maana nasemaje, ni pengo kubwa, pengo ambayo mimi na imani kuzibika kwa haraka haraka hivi hivi ni ngumu. Labda watu watulie sana, aje mtu ambaye kweli ana weledi wa mpira, ni mtu ambaye anajua matumizi ya timu, ni mtu ambaye anajua bajeti ya timu imeendaje, wachezaji wamekaaje, wachezaji wanakulaje. Tutampata wapi mtu kama huyo? Na leo anaondoka. Sio siri, sisi wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba tumeumia sana.
Kwa kumalizia, vaa viatu vya mashabiki wa klabu ya Simba. Hili povu ambalo umelitoa kuumia kwako baada ya taarifa hizi kutoka, neno moja ambalo unapenda kuambia mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kupokea hizi taarifa? Lengo ni muweze kuwa level, muweze kutulia na kuweza kuendelea na maisha mengine, kwani ameweza kufanya mengi sana na tutamkumbuka sana.
Mimi nasema wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba, kwanza tutulie. Tutulie, tujenge nguvu moja, tujenge ushikamano. Uchaguzi unakuja Januari, tukae chini, tuchague nani ambaye anafaa, nani ambaye hafai, tufanye tumwache. Tusiyumbe tukayumba tukaje kuja kila kitu kikapotea. Tukae tuangalie anatoka nani na nani anayekuja. Lakini kama tukiza akili na tukiwa na mshikamano na tukiwa na umoja, na imani kiongozi mwingine bora atakuja. Lakini kama tukiyumba na tukiwa tunaita malumbano, vitu vingi vinaweza vikayumba.
Na michezo mitatu mkoani, mchezo wa Geita Gold, mchezo wa KMC na mchezo wa Kagera Sugar. Nini ambacho unapenda kukizungumza kuelekea michezo hiyo mitatu?
Kwanza ni michezo migumu ambayo mingi tuko away. Unajua away kidogo na kwa kidogo tunapata shida sana. Mimi nasema kwa mimi ushauri wangu kwa benchi la ufundi na uongozi na kocha na wachezaji, kwa kipindi hiki ambacho kwetu si rahisi, ni kigumu, tutulie. Tujue tuna game ngumu, tujipange vizuri, tutulize akili, tufocus mbele, tuone tunafanyaje tuweze kupata pointi tatu.
Nikushukuru sana Roger.
Asante sana.
Nikutakie pia majukumu mema na weekend njema.
Shukrani sana, asante sana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo ni Roger Simba, shabiki kindakindaki kweli kweli akizungumza hapa, lakini nikwambia kwamba mchezo ndio hivyo ambavyo umetamatika na taarifa ndivyo hivyo ambavyo umetoka kuzisikia hapo. Mashabiki wameumia kweli kweli baada ya taarifa ya Barbara Gonzalez, CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, lakini ni kuhakikishia kwamba kila ambacho amekifanya kitaendelea kuwa ni kumbukumbu. Na weka nukta ya neno kutoka Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara Smadera Hendinho Firmino Continho Demela Bosa, namalizia Devunishas Junior Michael Isaya nyuma ya kamera. Cha kufanya ni kimoja, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Ingia Google Play Store, andika Simba Fans TV uweze kupata habari mbalimbali zinazohusiana na klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki.
Naweka nukta hapa, tukutane muda na wakati mwingine na kuaga kama anavyoshangilia Pape Ousmane Sakho. Maiki naiweka hapa alafu nanyunyiza. Bye bye.